Us know about the preparation against Young Africans here at the Mkwakwani Stadium.
Listen to me, we continue our preparation for the season and NBC Champions and Cup CAF. And for me and my team, the game tomorrow, it's a new opportunity for us to continue our preparation and to play against a big team like Yanga and to show our fans, our owners and leaders that in this season we have the more abilities to fight with the other team.
Coach, this was the last training of your squad ahead to tomorrow's game against Yanga. Tell us how the squad until now.
About the training, like you saw the situation, the pitch is very difficult for us to work. So we just keep the player stay focused in the some situation. Also, we have organized to exercise conservation because the pitch tomorrow, it's a little difficult to play in possession, in develop our shape, our game position. And about the pitch today, for us, it's good to prepare the game tomorrow. It's for that we have organized so to exercise the of conservation.
Thank you. Coach, one last question, please. If you can answer it shortly. You were here the last time we played against Young Africans, and you've just visited the pitch today. Did you take it as a discouragement or you take it as a motivation on to go tomorrow's match?
No, we have a big motivation. We have big motivation. Like I told my players this morning, the kind game tomorrow, it's a good opportunity for us to show our personality, our mentality, our good mindset, and it's a good occasion to enjoy. To enjoy for me, it's like that. It's a good opportunity to enjoy this moment because I know it will be a good game, a big game between two good teams. So tomorrow, I think we will show a good face.
Thank you, coach.
Thank you.
All right.
All right.
Vijana, kwa nini linatajwa sana especially unapokuja mchezo dhidi ya Yanga?
Naweza sema tu kwa sababu tu ya uchezaji wangu na jinsi ninavyopambana na si Yanga tu, mchezo wote ambao naweza kupambana watu wanaweza kunitaja vizuri.
Kitu gani special kuhusu Sopu mpaka jina lako leo linatajwa kwa ukubwa huo?
Mimi nafikiri ni jinsi ambavyo napambana ndani ya uwanja, jinsi ninavyojitoa kuisaidia timu yangu na kusaidia kupata matokeo.
Haya, tuambie kuelekea mchezo dhidi ya Yanga kesho, ni kitu gani pengine tunategemea kutoka kwako binafsi, lakini as a team in general, since mechi ya mwisho kucheza dhidi ya Yanga kimashindano mlipoteza kwenye uwanja huo?
Ya, tumeshaongea kama wachezaji kwa sababu mechi zilizopita zimepita, kwa hiyo tumejiandaa kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa nia mchezo wa kesho tuweze kupata matokeo mazuri, na ukiangalia itakuwa ni nzuri kwetu, nzuri zaidi kwa sababu tukianza vizuri itakuwa ni vizuri kwa kwenda kuanza msimu ujao.
Nimepewa ombi utume salamu kwa Diarra.
Mimi namsalimia, tutakutana kesho inshallah.
Ambacho wanafanya mazoezi kwa ajili ya kufungua mwili, kutoa ile fatigue, lakini pia tulipata nafasi ya kucheza mechi mbili za kirafiki. Sasa ili mchezaji arudi kwenye hali yake ya kawaida, unahitaji kutoka kwenye mzigo mzito aliokuwa ameubeba mwanzo, taratibu arudi chini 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 mpaka afikie hatua ya kwamba Ana full recovery na kinachofuata tu ni mechi mbalimbali ambazo zinakuja kucheza zitakuendelea kumweka kwenye utimamu pamoja na session zingine rahisi ambazo anakutana nazo mazoezini. So tumekuja na wachezaji wetu wote. Kila mchezaji unayemuona kwenye kikosi cha Azam Football Club ambaye amekuja hapa Tanga yuko kwenye wakati mzuri wa kucheza mechi muda wowote. Tuna timu mbili ambazo zinaweza kucheza mechi mbili tofauti bila tatizo lolote, and we are ready kuelekea huo mchezo. Tuna imani kwamba sio mechi rahisi hata kidogo kucheza dhidi ya Yanga. Since kwanza wana rekodi nzuri dhidi yetu kwenye mechi pengine tano ambazo zimepita nne. Wana kikosi ambacho ni kizuri, wana wachezaji ambao ni talented. Kwetu tunaichukua kama changamoto ya kutupa motisha ya kufanya vizuri zaidi kuliko kuwa ni neno ambalo linatutia unyonge kwa ajili ya kuwa chini kwenye mechi inayofuata. So we are very very ready, tuko tayari kwa ajili ya Young Africans.
Mnaingia kwa tahadhari gani kuweza kuhakikisha mnapata matokeo mazuri dhidi ya Yanga Sports Club katika dimba la Mkwakwani, ikiwa mara ya mwisho waliwachapa pale kombe la shirikisho la Azam Sports?
Mi sijali kuhusu binafsi, ukiniuliza, hakuna ambaye anafikiria zaidi kuhusu pengine matokeo ya mwisho yalikuwaje dhidi ya Young Africans uwanja wa Mkwakwani. Kikubwa ni kwamba tumepata muda wa kufanya review kutokana na mchezo ule. Tumeangalia kujua kwamba ni wapi timu ilicheza vibaya ama ilikosa kubadilisha mbinu zetu kuwa ni kicheko kwa mashabiki wetu. As you all seen, tumecheza mechi ambayo tulidominate kuanzia mwanzo mpaka mwisho kutoka kwenye hiyo mechi, lakini unfortunately tulipoteza kwa goli la set piece ambalo kila mtu anajua kwamba ilikuwaje, tuliona ikawa hivyo. Kwa hiyo from there onwards nafikiri ni kujiboresha tu kutoka kwenye huo mchezo na kuwapa watu mchezo mwingine mzuri kesho. Once again ni mechi ambayo ni mechi ambazo actually niseme hivyo, ni mechi ambazo zinakwenda kuprove timu ambayo inatoa ngao ya jamii ni bora kiasi gani mbele ya wenzake, kwa sababu sio jaribio moja la kwamba utaikuta timu nyingine haijaamka sawa sawa, umeumia. Kuna nusu fainali mbili, kuna mshindi wa tatu, kuna fainali yenyewe. Hizi ni mechi ambazo zinaenda kutupa evaluation ya kila mtu ametengeneza timu ya aina gani, since timu zinazokutana kwenye hii hatua ni timu nne ambazo zimefanya vizuri from last season. Again, tunawapongeza TFF kwa hatua hii. Tuna imani sasa wameamua kuchagua kweli mpira wetu uwe mpira.
Tumeshuhudia mazoezi ya binafsi kwa Yannick Bangala. Asilimia 60 ulizungumza za kucheza, 40 za kutokucheza. Ripoti ya daktari inasemaje? Asilimia ngapi za kucheza mchezo wa kesho ikiwa haja train na wenzie?
Kwanza Yannick ni mchezaji ambaye hakuwepo kwenye programu ya kwanza ya mwalimu ya pre-season. Kwa hiyo baada tu ya kwamba anakuja Azam Football Club alitumiwa programu yake maalum na mtu miongoni mwa watu wetu wa mazoezi ambao wako pale Chamazi, akawa anamsimamia kwenye hiyo program yeye binafsi, na tangu amerejea hajapata ile proper pre-season ya team. Kwa hiyo amekuwa akiendelea kujifua mwenyewe pembeni taratibu taratibu. Bad luck ni